Tunaweka mradi wa maji ili tuweke maji katika kaunti yenu ya kule Kapenguria mjini na tuweke pia hapa Chepareria. Tukaweka maji ya bilioni 10 ambayo Muruny Dam sasa itakuwa tayari na tutaweka maji ya kutosha hapa West Pokot. Mnanielewa? Nikarudi nikawaambia hii mambo ya barabara lazima tuongeze barabara zingine, ndio tumeongeza barabara ya kutoka Kapsait inaenda mpaka inakuja mpaka hapa chini Sondany. Hiyo barabara saa hizi karibu tunaikamilisha, na pia barabara ya kutoka Chepkorniswa hapa chini ipande mpaka iende Sina kule juu. Mimi nataka niwaambie hii West Pokot kwa barabara tunajenga karibu barabara kilo 300 mpya ya lami hapa West Pokot. Mnanielewa? Mnanielewa? Vile vile tulisema vile tunaunganisha stima za Kenya, lazima tuunganishe stima za West Pokot. Ni kweli ama si kweli? Tulianza 2013, watu wenye walikuwa na stima West Pokot walikuwa 4000. Leo tumefikisha watu 20,000. Na mimi nataka niwaambie wangwana wa West Pokot, hiyo kazi ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi hapa West Pokot. Mnanielewa? West Pokot hii haikukuwa na college hata moja. Leo tuko na college 7 hapa West Pokot. Tuko na TTI hapa Sigor, ni kweli ama si kweli? Tuko na KMTC pale Kapenguria, ni kweli ama si kweli? Tuko na Technical Training Colleges 4 mpya tumejenga hapa West Pokot, ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaambie watu wa West Pokot, niliwaahidi ya kwamba West Pokot itabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo, ndio West Pokot iwe na sura na sifa mpya. Tukiwa hapa, wengi wa watu hapa walikuwa wanasafiri kwenda mpaka Eldoret kutafuta ICU, lakini tulifanya kazi na huyu muungwana anaitwa Kachapin. Tukaweka vifaa ya hospitali pale Kapenguria ya karibu milioni 450. Tukaweka vifaa ya hospitali kule Kacheliba ya karibu milioni 300 ili tuhakikishe ya kwamba watu wa West Pokot wanashughulikiwa kwa mambo yao ya matibabu kama vile tunashughulikia sehemu zingine za taifa letu la Kenya. Ndugu zangu, tunaelewana? Ndugu zangu, tunaelewana? Ndio mimi nimefika hapa kuwaambia bado tuko na deni yenu ya barabara. Barabara ya kutoka Tot kuja Ortum mpaka Marich Pass hapa tayari iko kwa mipango yetu na tutajenga na tutaweka lami. Tayari tumeweka milioni 800 kwa daraja mbili ambazo zitatusaidia ili tuweze kuunganisha Marakwet na hapa West Pokot, ndio tuweke usalama, tuondoe mambo ya wizi wa ng'ombe, ndio watu wa West Pokot washughulike na mambo ya biashara na kilimo na waweze kujenga uchumi wa West Pokot. Tunaelewana ndugu zangu? Tuko pamoja? Ile kitu mimi nataka niwaeleze nikisimama hapa leo. Sawa sawa. Mnajua hiyo serikali tuliunda pamoja na nyinyi na nawaheshimu. Wakati nilikuja hapa nikawaambia tuunde serikali pamoja, mkaniamini, mkakubali na mkatupigia kura. Mimi nataka niwaambie sasa, je, nyinyi watu wa West Pokot muko na habari mwaka huu tunaunda serikali nyingine? Muko na habari? Muko na habari? Tarehe 9 mwezi wa 8 tunatengeneza serikali nyingine. Nimekuja kuuliza nyinyi watu wa Sigor, mumejipanga ama mnangojea kupangwa? Ati mnasemaje? Ati hamupangwingwi? Yaani muko na rada kiasi hiyo? Ati Sigor mnasemaje? Ati Sigor mnasemaje? Hamupangwingwi? Ala.
Naona kuna majamaa watapata hasara kwa kujaribu kuwapanga. Sasa mnasikia ati kuna watu wameketi kule Nairobi, ati wanataka kutupanga, ati wameketi kwa hoteli, ati watatuamulia nani atakuwa rais. Nyinyi watu wa West Pokot ni wa kuamuliwa? Si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kuamua? Wale wa Nairobi ndio wataamua ama ni nyinyi? Alafu ule mzee wa kitendawili ati anasema ati atawaletea handouts, ati ndio vijana wanyamaze. Mimi nawauliza, vijana wa Sigor na West Pokot ni wa kupangwa na handouts? Ni wa kupangwa na handouts? Ndio mimi namwambia mzee wa kitendawili, please, sisi tunakuheshimu kwa sababu ya umri, lakini hata wewe heshimu vijana wa Kenya. Hawa vijana wa Kenya sio wa kupangwa na handouts. Hawa vijana wanataka kujipanga na ajira na kazi na biashara, kwa sababu wanataka kujisimamia na familia zao. Wako na elimu, wengine wako na certificate, wengine wako na diploma, wengine wako na degree. Hawa wangwana wanataka kujipanga na ajira na biashara, sio handouts. Ama mnasemaje wangwana wa Sigor? Ama mnasemaje? Tunaelewana? Na ndio mimi nimekuja hapa kusimama mbele yenu. Vile tulijenga mabarabara hapa West Pokot, vile tulijenga makoleji hapa West Pokot, vile tuliunganisha stima hapa West Pokot, nasimama hapa leo kuwaambia watu wa West Pokot, kwa mapenzi ya Mungu, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, mwaka huu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wetu hawa. Vijana mnanisikia? Vijana mnanisikia? Wacha nirudie. Vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka bilioni 100 kwa housing, agro-processing, value addition na manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wa West Pokot na Kenya. Tunaelewana? Jambo la pili, tunasema kazi ni kazi. Ni kweli ama si kweli? Na kuambia wewe mtu wa Sigor, hata kama biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali kukusaidia ili biashara yako ndogo kesho iwe biashara kubwa. Mimi naelewa 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na hawa watu wa chini hawa, lakini hawa watu wa chini wanaitwa micro, small, medium enterprise. Wengi wao hawajulikani kwa mabenki, wengi wao hawana security ya kuchukua pesa kwa mabenki. Ndio sababu wengi wao wanakopa pesa kwa Fuliza. Ni kweli ama si kweli? Wengi wao wanakopa pesa kwa mashailok hapa chini. Ni kweli ama si kweli? Na ndio matatizo inatokea kwamba watu wengi wameingizwa kwa CRB kwa sababu ya madeni ambayo iko na interest ambayo wananchi wa kawaida hawawezi kulipa. Na ndio mimi nasimama hapa kuwaambia hivi, we vijana, wewe ngojea, ngojea, ngojea boss, eh? Ndio mimi nasimama hapa kuwaambia hivi, mwaka huu, mwaka gani? Mwaka huu tunaweka bilioni 50 katika hazina ya wafanyabiashara wadogo wadogo kama nyinyi hapa West Pokot. Na hiyo bilioni 50 hautaenda Kapenguria kutafuta, hautaenda Sigor kutafuta. Wewe utapata hiyo pesa kwa wodi yako. Wewe mama mboga ya hapa utaenda kwa wodi yako ndio upate pesa ya kuinua biashara yako. Wewe mtu ya bodaboda utaenda kwa wodi yako na utapata pesa ya kununua pikipiki kwa bile bei inatosha. Tunaelewana? Tunaelewana? Mimi mnanijua, mimi nimekuja hapa West Pokot siku nyingi. Tumefanya hapa harambee ya kina mama, tumefanya hapa harambee ya vijana, tumefanya hapa harambee ya bodaboda, na ni kwa sababu mimi naelewa umuhimu wa biashara ya watu wa chini, kwa sababu hata mimi nilikuwa mfanyibiashara wa kuku pale chini. Kwa hivyo naelewa umuhimu wa kusaidia ule mtu wa chini.
Wale mimi nashindana na wao wanashinda wakilalamika ati huyu William Ruto mbona anasumbuka na pesa ati kuwasaidia mama mboga, anatoa wapi pesa ya bodaboda, ati anatoa wapi pesa ya kusaidia wale watu wa chini. Mimi nataka niwaambie wale tunashindana na wao, my friends, hamuwezi kuelewa kwa sababu hamujalelewa vile sisi wengine tumelelewa. Na waacheni kulalamika ati milioni 2. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini, ndio tuondoe ubaguzi, ndio tuondoe madharau, tujenge Kenya ya usawa ambaye biashara ya kila mtu inaheshimika. Nyinyi mnanisikia watu wa Sigor? Mnanielewa? Na nimesema jambo la tatu, tunaweka pesa ya kutosha vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four kwa mambo ya kilimo. Mbolea saa hizi imefika shilingi 6,000. Mimi nataka niwaambie vile tulikuwa tumeteremsha bei ya mbolea, baada ya uchaguzi bei ya mbolea inakuja 2500 ili kila mmoja wetu aweze kuzalisha chakula, apate mazao mengi mashambani, ndio tuweke pesa kwa mfuko ya mkulima na tupate chakula kwa bei nafuu, tuondoe shida ya njaa katika taifa letu la Kenya. Na jambo la nne, mimi nataka nimsikize watu wa Sigor. Weno we nyamaza. Mimi nataka niwaambie watu wa Sigor, sawa sawa, kabla ya mwisho wa mwaka huu, mwisho wa mwaka gani? Kabla ya mwisho wa mwaka huu, tukiunda serikali, kila mmoja wenu hapa utakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila mmoja wetu utalipa kulingana na mapato yako, na yule ambaye hana uwezo wa kulipa tutamlipia kama serikali ya Kenya, ili kila mmoja wetu uende hospitalini utibiwe na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Nyinyi mnanielewa marafiki zangu? Mnanielewa? Ndio mimi nimewakujia. Mimi nataka niwaulize nyinyi wangwana wa Sigor West Pokot, muko tayari tuunde hiyo serikali pamoja? Muko tayari? Muko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Na mimi nataka niwaulize sawa sawa, jambo la kwanza, niko na maswali tatu, mtanisaidia kujibu? Three, only three questions. Swali ya kwanza, mtu ya kitendawili na wale wengine wanasema ati wanataka kubadilisha katiba kwanza, waongeze mamlaka ya rais, waongeze vyeo ya viongozi, sijui waanzishe rege. Mimi nimewaambia hiyo mambo ya viongozi na mamlaka na vyeo itangoja mpaka kwanza tubadilishe uchumi, tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara ya hawa wangwana na tupange kilimo, tuondoe njaa. Nyinyi watu wa West Pokot, mnakubaliana na wale wanasema ati tubadilishe katiba kwanza? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu na tupange kilimo kwanza? Tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi nione kwa mkono. Niko na swali namba 2. Niko na swali namba 2. Tumekuwa tukitengeneza mambo ya uchumi kutumia model inaitwa trickle down. Ati watu wachache wanafaidika kule juu, alafu hawa wachache wakuje wasaidie wale wengine huku chini. Wale wa juu walifaidika, lakini hawajafika huku chini kusaidia hawa wengine. Ndio hata rais wa Marekani wa sasa Joe Biden ameconfirm that the trickle down economic model has failed. And that is why America today is working on a bottom up economic model. Mimi nawauliza watu wa Sigor, nawauliza watu wa Kapenguria, nawauliza watu wa hapa West Pokot, nyinyi mnataka tuendelee na model ya uchumi inafaidi watu wachache, ati nyinyi hapa chini mungoje na hamujui itafikia nyinyi lini?
Ama munasema tubadilishe? Ama munasema tupindue? Tuanze na huku chini safari hii? Munasema tuanze na huku chini ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza hapa chini, ndio tupange mambo ya biashara yenu kwanza hapa chini, ndio tupange mambo ya kilimo kwanza hapa chini. Munasema tungojee ya juu ama tuanze chini? Chini hapa ndio tuende juu, hapa bottom, alafu tuende up, bottom, alafu bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom hapa? Hapa nione watu wa bottom. Tumekubaliana watu wa Sigor? Tumekubaliana. Mimi niko na swali moja ya mwisho, only one question ya mwisho. Mtanisaidia kujibu? Mtanisaidia kujibu? Niko na swali moja ya mwisho. Sasa si mnajua mimi nashindana na bwana Kitendawili? Si Kitendawili alikuwa prime minister? Si mimi ni deputy president? Si kila mtu amepata nafasi ya uongozi? Mimi nauliza nyinyi, hii mashindano kati yangu na Kitendawili ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni kila mtu anapimwa na kazi ile amefanya? Wacha niulize nyinyi hapa West Pokot, mimi nikiwa deputy president, tumejenga kilomita 300 ya lami yenye nyinyi mmeona. Tumejenga colleges 7 hapa West Pokot. Tumeunganisha stima imefika watu 20,000 hapa West Pokot. Tumeweka vifaa ya 450 million hospitali yenu ya referral ya Kapenguria. Tumeweka ile ya Kacheliba 300 million. Mimi nauliza nyinyi, kazi ya Kitendawili hapa West Pokot iko wapi? Iko kazi yote amefanya hapa West Pokot? Kuna barabara yote amepanga hapa West Pokot? Kuna stima yote amepanga hapa West Pokot? Mimi nauliza nyinyi, hii kazi, kwa sababu nyinyi ndio mtapatiana, mtapatia hii kazi kwa mtu mwenye ako na track record, kazi inaonekana, ama mtapatia mtu ya uzembe ya Tivim na Tialala na Ria na Kitendawili? Mtapatia nani kazi? Mnapatia Kitendawili ama Hasla? Mnasema hii kazi ipatiwe Kitendawili ama Hasla? Hebu nione wala anasema Hasla apatiwe hiyo kazi. Niko na maneno moja ya mwisho. Agenge kitio ne bale. Moja ya mwisho. Unajua hawa watu tunaoshindana na wao tumewashinda na akili, tumewashinda na mpango, tumewashinda na sera, tumewashinda na chama. Sasa imebakia hao kitu moja tu wanataka ati kufanya, ati wanataka kutugawanya. Mimi nauliza nyinyi watu wa Sigor, Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mimi nataka niwaulize, ngoja ngoja ngoja. Tumekubaliana hawa wabunge mnawaona hapa, wabunge 160 wa Kenya wameungana, akiwemo Lochaks hapa, akiwemo mama wenu wa kaunti hapa Chepchepkai hapa, akiwemo Moroto, akiwemo Nomunokol, wameungana na wabunge wengine 160 Kenya, na wakatengeneza chama ya Wakenya wote, chama ya Kazi ni Kazi. Mimi nataka niwaulize, mnataka hawa watu watugawanye? Mtakubali tugawanywe watu wa Sigor ati kwa chama ya kabila na kona na kijiji? Mimi nataka niwaulize, mnataka tugawanye kwa chama ya kijiji? Si tuungane pamoja na Wakenya wengine ndio tuunde serikali? Mimi nataka niwaulize, mnakubali tuungane watu wa Sigor na West Pokot? Hebu nione wala anasema tutaungana. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Mwisho, sikizeni.
Hii kazi tumefanya hapa West Pokot, tumejenga barabara, tumeunganisha stima, college tumejenga, tumeweka hospitali maneno. Kuna watu ati wanataka kutumia kazi tumefanya ati kutengeneza mnada ya kuuza watu wa West Pokot ati pale Murgujit. Mimi nataka niwaulize, watu wa West Pokot wako kwa mnada? Wako kwa soko? Mimi nawauliza watu wa hapa Sigor, watu wa West Pokot wako kwa mnada? Mnakubali ati watu wa West Pokot waweke kwa soko? Ati wauziwe the highest bidder? Ati mtu yote anatembea hapa anakuja kuweka kwa soko watu wa West Pokot? Mimi nataka niwaambie watu wa West Pokot, mimi nikisimama hapa, mahali tumetoa West Pokot, mahali walikuwa pale pembeni na pale ambapo hawajulikani, mimi siwezi kukubali watu wa West Pokot watolewe kutoka katikati ya Wakenya wengine na kupelekwa kando mahali ambapo hapajulikani. Nyinyi mnanielewa? Mnataka watu wa West Pokot wapelekwe pale pembeni tena, kona mahali ambapo hawajulikani? Watu wa West Pokot wataketi katikati ya watu wa Kenya, kwa sababu watu wa West Pokot ni majasiri, na siwezi kukubali, I will not accept that West Pokot be taken back to the periphery where they were despised, where they were called names. West Pokot will sit at the center of the Republic of Kenya with other Kenyans. Tumekubaliana? Tunakubaliana? So wale wanafikiria ya kwamba watatengeneza munada ya kuuza watu wa West Pokot, watajua hawajui. They will know they don't know. Ama namna gani? Kwani mtakubali tena turudi pale nyuma mahali ambapo watu wa West Pokot walikuwa na majina mbaya? Hapana, hapana, that one I will not agree. Tumekubaliana? Basi mimi niko hapa na viongozi. Si hawa viongozi watusalimie? Watusalimie. Tumekubaliana? Haya, wacha nianze na Lochaks hapa wasalimie.
Haya, harambee! Harambee! UDA! UDA! Bas, staranyo wow, yo jar. Kanguna yo i amoye kwa la nguna president yoba mut yoba kororete aswarete te. Kengunyanda mengunye. Kengunyanda mengunye. Kosau kwata mosau kwanye. Katera kwata malma kwanye. Kalma kwata malma kwanye. Bas, ngale chori chak mi chake mwoe kwa chek. La wei kishongala ngala mwakarete akroma chitu. Kubanyo marayo kine deputy president sir. La kengu kororete kinyil cho chang. Kengu tamkal. Kikon robier chobo school pa tamkal chobo dining hall. Kongu paro kikon robier chobo pikipiki ne jake pkara jake tei. Pikipiki chole 19. Kuwa kiriamet ngala Reformed Warriors. Albe kwa kuwa ngoyo mwa kuchonga kanisa nyokayat mwezi wa 12. Kongu Chesta Teachers College mara tatu kiyat college. Kuibu taraja ni jibiyete. Kongu chese kon kala kalia. Amarate be kwa lo. Chijale Raila kingoronde. Mikiyo kakwe kenenyu. Me tom tom chi arenyete wakati nete. So maran amoel atapich choma tom tom nanye mwezi wa 8 mwakarete David ata ambasi korete. Bas amaran sarajo wo ambao lo mito cho chang maraba moela wageni wote mnakaribishwa hapa. Ni Sigor constituency na naibu walichangiwa. Kuna watu wa bodaboda walipewa hapa, mashule lami itapita hapa. Bas nataka niseme asante. Bas nataka tupatie ye Toma alikuwa mjumbe wa Kiminyo nenda Mheshimiwa Rotino kalma kwa tabale sochi mbele katambwa nano nyakutaweze kwa.
Harambee! UDA! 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 Bas, nataka nichukue nafasi hii Nataka nichukue nafasi hii kushukuru Deputy President kupata nafasi ya kuja hapa. Nataka niseme kuwa ya kinyamase ya na,
Haya,
nataka nichukue nafasi hii kushukuru Deputy President kupata nafasi ya kuja hapa. Nataka niseme kuwa tutaenda nomination ya Jubilee na rafiki ya UDA.
haya, sawa sawa sawa.
Wacha
Haya.
tafadhali, nyamazeni,
Haya, sawa.
hata kama mkipiga kelele.
Haya.
Nataka niseme kuwa tutaenda nomination, tutaona mwenye atashinda. Ya Deputy President, tafadhali.
Haya. Ngoja. Haya, kuna order. Halo. Mheshimiwa Lomada. Mheshimiwa Lomada.
Haya, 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 haya. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Mheshimiwa Deputy President atakuwa rais wa tano mwaka huu, na sisi tutaona raha. Huyu mheshimiwa ni mtu ambaye ni mtu wa kazi. Wacha niwaambieni historia yake. Atera logoyo Mheshimiwa Deputy President. Mwaka wa 1992 kiosoma Mheshimiwa Deputy President longone wiye chonganwan hospitali na milom lent kambi malaria, na alikubali kwa roho moja kuja. Na kwa hivyo mheshimiwa, ile hospitali sasa watu wanatumia kwa madawa. Mheshimiwa Ruto ni mtu ambaye anafahamu kazi, ni hodari wa kazi. Alikuwa anajibu maswali ya ofisi ya rais, maswali yote kabisa, hakuna hata swali moja ambalo alishindwa. Kwa hivyo yeye ni mtu ambaye anafahamu kazi. Kalma kwa ketena kasi tarehe 9 mwezi wa 8 2022.
Haya, Harambee. Harambee. Bas, ngaji kwa mara moelo ajar. Pi wala ko mamara nya kitomtoman mara ba kwa muone to kami wale te kami. Ata kami wone kwa muon. Wele kona ke kwa kishoi ndore ya. Haya, ketana Mheshimiwa Kachapin. Mheshimiwa Kachapin.
Haya, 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 asante sana Seranyawou. Haya, harambee, harambee, UDA, UDA. Naibu wa rais ambaye ni rais wetu wa tano wa Jamhuri ya Kenya unakaribishwa Sigor. Ya pili, Waswahili wanasema mwenye macho haambiwi nini? Dalili ya mvua ni nini? Nani ndio rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya? Haya, muonyeshe, muonyeshe kwa salamu. Eh? Amara mokwa. Amale tino mwa Tomichi. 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 Yongit. Koropa kot. Kijitimi. Kikisungukan naibu wa rais koron atachia tomanye kesungan yale ingi sungukan. Ngit koropa kot amba kaine tut tokimwa la Masol, tokimwa la Sigor, tokimwa la Muina. Kiwa tama kokota ndua. Lakini takamaji ile Lochaks. Michi anga yo kiwa koron tele nyete.
Ngolo makonyit konyit ndenenya. Ndene ama konyit ne. Nyomi tarehe 9 mwezi wa 8 ngonyole president. Komara mochine picha tawangan. Le moroso lolo mi president, anyi president mi. Ala ina kongo tichan mopete muru kwijit. Akanga president yomongu lo ngo. Anyi president mi ona. Mi ja mesa ona. Yetena. To mi tuku kwa kichona. Ndenenya. Kio moja konge nyanyai. Nyapori one jale. Kepe mchucho mba UDA. Kumur kite naklaros dalili si mzuri uwan kona. Mie jichona yule takamona naibu wa rais mi yere mdada wana nyomara moekala. Asante sana naibu wa rais, tuko na wewe, watu wa West Pokot wanakupenda kwa sababu ya ile track record umefanyia West Pokot na taifa letu la Kenya. Tuko na wewe, Mungu atubariki wote. Harambee! Harambee! UDA! Bas, Maran. Haya.
Haya, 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 haya. UDA! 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 Salamu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mjambo. Deputy President wa Kenya, tunakushukuru sana kwa kuja nyumbani. Si yeye ni mtoto wa nyumbani? Si ni mtoto wa nyumbani? Kwa hivyo nataka niwaulize tu maswali mawili tu, kwamba nani anajua Wapokot zaidi? Ni Kitendawili ama ni Ruto? Nani anajua Wapokot zaidi? Ni wale wengine au ni Ruto? Nani alikuja wakati ule ambao tulikuwa na mporomoko wa udongo huko juu? Wale wengine walikuja? Kwa hivyo mimi nawaomba kabisa tupige kura zetu zote kwa nani? Tarehe ngapi? Na chama ni gani? Chama ni gani? Asante sana.
Haya, wacha nimuite anaitwa Kimani Ichung'wah, mbunge wa kutoka Kiambu. Oh, ngoja Kimani. Tuko kwanza na rep hapa, women rep wetu. Wapi makofi ya women rep?
Harambee! Kumara jagil Raila takuwadri pasna. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Nikisema kazi ni kazi, mnasema Ruto State House. Kazi ni kazi. Raila hajasikia. Kazi ni kazi. Akwatine. Kazi ni kazi. Bas, ameta boyon drip nyokaram. Kwa hivyo, Your Excellency, kuna mambo mawili inaendelea West Pokot. Mambo ya upuzi. Niseme ama nisiseme? Niseme ama nisiseme? Sisi kama watu wa UDA, saini yetu ni wheelbarrow. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Your Excellency, nataka nistaki watu kwako. Kuna watu wajambazi wanatembea usiku. Wamesense danger ya kushindwa. Kweli ama si kweli? Badala wachukue bendera yao waeke kando ya barabara, wanakuwa wajambazi wanaenda kukata wheelbarrow yetu. Semeni shindwe. Semeni washindwe. Tarehe 9 washindwe. Ya pili, Your Excellency, ati kuna watu wanasema ati wanataka Ruto aende awapigie magoti kwa meza, ati awaombe wapige magoti, ati mimi sijui ilikuwa. Hiyo si ni ujinga? Semeni ni ujinga. Nataka niombe rais wa tano leo, tangaza.
Kama utaenda kwa wale watu kupiga magoti, ambia watu ya Sigor. Mnakubali rais wetu aende apige magoti? Mnakubali aende apige magoti? Nataka nimwambie Deputy President, the fifth President of the Republic, ya kwamba West Pokot UDA team imejaa na tuko wengi 100 kwa 100. Hawa wajipange waende wasaidie Raila rais yao. Sisi tuko na William Samoei Ruto. Harambee! Harambee! UDA! Inabeka Raila Mosopi.
Haya, niko na mbunge kutoka Kiambu anaitwa Mheshimiwa Kimani Ichung'wah.
Watu wa Sigor hamjambo? Mmejipanga ama mnangoja kupangwa? Hiyo wheelbarrow washenzi wanakata, muko ndani ama nasikia kuna kupe zinakula watu, muko wapi? Eh? Kupe zini ya kunyonya damu, na wale wamejipanga ati wakuja wawanyonye, mkuwe watumwa wao na wale vibaraka wao. Nyinyi mtakuwa watumwa wa mtu? Mumejipanga kwa wheelbarrow ndani. Mimi nataka niwaambie huko kwetu Mlima Kenya, kwetu Kikuyu, kaunti ya Kiambu, kaunti ya Uhuru Kenyatta, 100 kwa 100 kura ya rais ni ya William Ruto. West Pokot, kura yenyu ni ya nani? Ati nani? Asilimia kidogo ama 100 kwa 100? 100 kwa 100. Mumeamua, mumejipanga na huyu hasla. Lakini mbona naona kama tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu sisi tutaamka mbele yenyu, eh? Naona kama ikifika saa hii tutakuwa tumemaliza. Nyinyi mtamaliza saa ngapi? Saa 12 wakifungua station, huyu muungwana atakuwa State House, atakuwa State House. Mutaweka yeye, tushindane na nyinyi, tuone West Pokot na Kiambu nani watashinda, au sio? Harambee UDA! Asante.
Niko na mgwana anaitwa Kipchumba Murkomen.
Haya, West Pokot hamjambo. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Haya, tunataka kuambia naibu wa rais karibu Sigor. Mara mwaji nyinde kile karibu Sigor. Mbowolo achwa cheplengin nyole bochon. Malenyone? Kale chekwan kokonyan nguno barak ye. Chebe cheptini mwenyewe. So mitoni biik alak cho mitoni Kapenguria yona chole ni kole mamere chakeroto Murkomen chone ye. Murkomen kiseni cha kibo Pokot. Atome maranyen kimemere bibo Pokot tugul telele nya. Kwa hivyo mimi ninataka kusema asanteni sana kwa kukaribisha naibu wa rais. Naibu wa rais, sisi tunataka kukukaribisha hapa. Akemere chakemwa chakle kimitoni cha UDA 100 kwa 100. Na mimi nataka niseme, naibu wa rais, wewe ulikuja, hao watu wenye unaona, hao watu wenye walikuwa wamejaa Chesegon wakati tulikuwa tunaandika agreement ya amani, na wewe ukakuwa guarantor. Wewe, hawa ni watu wa hapa Sigor constituency, na hawa watu na watu wa Marakwet na watu wa Turkana na watu wa sehemu zingine, wewe ulituambia ya kwamba amani ya Kerio Valley itakuja kwa maendeleo. Na sisi tunataka kukuomba ukikuwa rais, tengeneza hii dunia, tengeneza hii dunia ikuwe mzuri, Your Excellency. Wacha vijana yetu kutoka Tiaty, kutoka hapa Marakwet na hapa Sigor na West Pokot, wacha wote wafanye kazi ya maana, watoke kwa ile kazi ingine yenye haileti maana. Na sisi tumekubaliana na viongozi wenu wote, tutakaa kwa amani, kwa sababu sisi ni watu tunaamini ya kwamba tunataka kuweka Kenya pamoja ikuwe moja. Amara teran kidogo ba mwarwa kinyole kidogo. Nele uongozi o nyaba pichichukura Kalenjin o makinguna kichona tukan anyona kaitu Eldoret asun weta yo manguno yenye le Pokot yeyo.
Mbanyuno mitoni konge nyanyere nyo ya mitoni konge nyanya mito nyo mitoni Kapenguria yo nyo kuro Lonyangapuo. Kala kiwa nyinde wo kichop chama nyo kuro kupe. Kala maana nyanyin kala nele party leader kubo John, deputy party leader kubo John, secretary general kubo John, secretary kubo John, cook kubo John, mara tebe kwa lo. Nele chama nyobo Kenya king'ololo kuti bo John. Mang'olole Kiingereza ko Kiswahili. Chokura kiwo sukul professor kilete kame ng'alecho chenya. Nerinye chameng'ung, nyerinye chameng'ung, nyong'oto nyomasira kuchito. Chama nyone nyoweti Kenya. Chama nyone nyomitoni wa kerker kerker nyong'onoru kerker. Nyamware chakle kanonoru kile sangakor. Sikine mami yenye ba mami yaweti. Alechina wena nele chama nyomitie chan kitiketi chan Nairobi kichama nile UDA nyomitoni chitugul ngo Kenya mzima. Akwosun atikewang Arap Ruto nafas nyanyin kemere cha lakwa chon atawa Nandi, atawa Kipsigis, atawa walba Baringo, newo kisom kura kile mara loku president, kinam bibo Kalenjin tugul kile kikakonga akibirchi nyinda kile president. Lakini nyile kile ya Lonyangapuo kala kachop chama, kala sina kaba yeba murkichit, kala ne chachi na itu murkuchit, kala kucho kubirchi makoti, kala nyinde ku auctioneer sikileni Pokot 10, Pokot 20, Pokot 30, kileni Pkosinga akatasi kidogo kulo Pokot 35. Kile ye jango ine kala nemete ka chwaira ngoyone kala basa yote chikirkat. Lakini bare tuni kichoktoka chiba kitendawili ala nyuena amara kabisa soko nyebo murkichit. Kucho chiba kitendawili kucho nesukan ngo airstrip yakai. Ala sanya na sasa wa kubir makoti sige bir debe hakuna. Nata jao leni Lonyangapuo kitendawili. Leni Lonyangapuo tivim. Amara kwa tivim kweli vipo Pokot kabisa. Atebe kwa lo nele tivim ngotiala la oin nyole ne nyone keny. Amara asome kwa kile kimere cha kenamake kele kwa konga akeir William Ruto kulo president nebo Republic of Kenya. Yo nyun wena yo nyun o deputy president. Amara tole kunye president nebo Kenya tarehe 9 mwezi wa 8. Tena la kwa pa chon kulkul wena. Tena ilele kulkul yu. Wallahi minye ataire nye kazi ngo Kenya walina kila kwa pa chon nyo chomunye ngo yane kila haya satenye kama se sata kama darenya. Akunetata la kwa pa chon kunetata. Osun 2032 tuweti kila kumi la kwa pa chon yone nyo weti tai. Le nyone de nyone. Amere kwa kile nyone. Anyuno kasukunga na walingo chopa nele building tin choki tek blue ate batanyu lo kitek Lonyangapuo chole blue kela a kala bot maendeleo baretu shaba kachabin kala nekba ngo barabara kala ne tuyare chi kala ne tuyare Lonyangapuo nenyor Lonyangapuo kwanza ne chechi nyole muren kala nyor Lonyangapuo kile nyanga tangale kuje wena anga tangale kuje wena mbachi nyo menget kong menget bakar kile nyanga tangale kuje wena ngala wena anyore ki rok mwaka 5 abirchini kwa kura kachabin sikwir maendeleo abirchini kwa chiba UDA ngo ngacharar chu togol kutoka MCA mpaka MP mpaka senator. Okonona kwa senator nyaba UDA nyomuka kasi nele ko nganya na nyakai makumuka nya kabisa ki tangas kwa kabisa nyoma kumuka okonu ne chinyole sharp wena nyomuka kwa kuir kazi kwa wala. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much.
Haya, niko na mbunge wa kutoka Kiharu anaitwa Ndindi.
Wananchi wa Sigor, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi nimefurahia sana kufika hapa na nikaona umati kubwa sana, na haswa nikiona ya kwamba vile kule Murang'a kuko, hata hapa West Pokot munasema ni UDA, kazi ni kazi. Na nataka kuwaelezea hivi, ukienda kule kwetu Murang'a, majirani wetu Kiambu, ukienda Nyeri, uende Embu, uende Meru, uende Kirinyaga, Laikipia, Nyandarua, Nakuru, kaunti zote za kule Mlima Kenya, Sisi tumesema tuko na candidate wetu na tuko na rais wetu this year. Tunasikizana? Na rais wetu anaitwa hivi, anaitwa William Samoei Kamau Ruto. Na mimi niko na jambo moja peke yake kwa wale tunapigana nao. Unajua.